Nguli wa muziki wa Bongo Flava bado anahangaika huku na kule na kule. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba anatupa kitu ambacho ni bora na sio bora kitu. Na right now as you know yuko huko visiwani Zanzibar, na huko ameenda na maproducer wawili, ameenda na Liza pamoja na Stukizi Zombie. Liza huwa ni mkali sana wa kufanya mixing pamoja na mastering, lakini kwenye album nimedokezwa kwamba mtu ambaye amefanya mastering ni producer yule wa huko nchini Marekani, Swizz Beatz. Nimejuzwa hivyo kwamba Swizz Beatz pamoja na maproducer wenzake bila kusahau na ma sound engineer ambao wanafanya nao kazi ndio watahusika katika kuhakikisha kwamba albamu hii inakuwa na ubora wa kidunia. Lakini mixing lazima afanye producer ambaye anaujua vizuri muziki wa hapa nyumbani, ambaye bila shaka atakuwa ni Liza, cause Stukizi kwenye mixing waga sio mzuri sana, ila Liza waga ni mnyama sana. Wote yuko nao huko visiwani Zanzibar. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huko visiwani Zanzibar ameenda pia na Director Kenny. So bila shaka sasa hivi lazima video moja ishutiwe huko visiwani Zanzibar. Nimewaona hapa wameenda Unguja, walikuwa Hotel Verde ndo mahali ambapo wamefikia, na leo hii wameenda Unguja, sehemu moja panaitwa Fumba. Bila shaka hapa patakuwa ni Fumba Uptown Living Village. Kwa wale wakazi na wenyeji wa huko mtaniambia haya ni maeneo gani hapo Fumba, lakini mpangilio huu wa majengo haya, hizi apartments nyingi, unapatikana eneo hili linaloitwa Fumba Uptown Living Village. Bila shaka kuna video imeenda kushutiwa huko. Sasa wakiwa njiani kuelekea eneo hilo walikutana na kiumbe kimoja njiani. Hiki kiumbe kikitazama kwa Kiswahili tunaita ni kenge, ni kama kenge, ni large lizard, ni mijusi wakubwa hawa, au unaweza ukawaita pia monitor lizards ya kitaalam. Na wote nikaona wameshuka kuanza ukishangaa hicho kiumbe, kuanzia Diamond, Director Kenny, kina Lukamba, na wote naona walishuka na kuanza kukishangaa hicho kiumbe. Kama unavyokiona kinaitwa monitor lizards. Kwa wale ndugu zangu ambao wamesoma vizuri biology au walikuwa wadoji wala kupiga chaka kipindi cha biology, mnaweza mkamchambua huyo kiumbe yuko katika kingdom gani, yuko katika class gani, yupo katika phylum gani, yupo katika order gani, yupo kwenye familia gani na scientific name yake ni ipi. Kwa haraka haraka naomba niwape kidogo. Huyu kiumbe ni kingdom Animalia, class yake ni Reptilia, lakini phylum yake ni Chordata, oda yake ni Squamata, familia yake ni Varanidae, lakini scientific name ni Varanus. Kwa wale ndugu zangu ambao mlikuwa mkimbia mwalimu wa hesabu, nadhani mtakuwa mmenipata vizuri kabisa. Tuachane nayo mambo, hayajatuleta hapa. Kitu ambacho kimenileta hapa ni kutaka kuonyesha vitu ambavyo Diamond Platnumz ametuonyesha hatua kwa hatua alivyokuwa anakwenda huko Fumba, Unguja, visiwani Zanzibar. Lakini alipokuwa njiani alitujuza na kuandika neno hili ambalo liliwapa maswali mengi sana wataalamu wa mambo. Aliandika wait for it. Kitu gani hasa alikuwa anakimaanisha hapa kwamba tukisubirie kinakuja? Ni kitu gani hicho kikubwa ambacho alikuwa anakimaanisha? Naomba nikuwekee hapa utazame mwanzo mwenga safari hiyo ya kuelekea huko Fumba visiwani Zanzibar, Unguja huko. Lakini pia na bata lake la jana huko visiwani Zanzibar walikuwa wanafanyia kwenye yacht, ilikuwa ni yacht party. Bana, tazama hapa, majina yangu naitwa Middlesimba, then nitarudi.
Money, my brother. I fucking money. I got a lot of money though.